Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ninafahamika kama Eagle Ezra. Kila ambacho nakuomba, piga subscription. Hiyo ndiyo njia moja ya kuweza kujiandikisha kama mwanafamilia wa hichi kituo, kipindi ambapo tunapakia matukio unayapata kwa haraka. Serikali ya Dikteta Samia Suluhu imeweza kuzungumza baada ya maandamano kukithiri katika taifa la Tanzania kwa siku 4 sasa. Samia ameweza kuzungumza baada ya msimamizi wa tume ya uchaguzi Tanzania Jacobs kumtangaza kwamba yeye ndiye mshindi wa kura za Tanzania ambaye aliweza kupata kura milioni 31 kati ya milioni 32 kura ambazo ziliweza kupigwa Tanzania. Samia ameweza kuzungumza kupitia kwa waziri wa masuala ya nchi za kigeni mwenye anaitwa Mohamud Thabit Kombo ambaye ameweza kuzungumza na vituo vya nchi za kigeni na amezungumzia masuala matano. Amezungumzia pointi 5 ambazo ninakuomba nikuelezee moja baada ya nyingine. Kama unanitazama kwa mara ya kwanza, vile vile wacha tu nikuombe kwa moyo mkunjufu, piga subscription. Jambo la kwanza, Mohamud Thabit Kombo aliulizwa swali, mbona serikali yao ya Tanzania iliamua kufunga intaneti au kipenda mtandao kipindi cha kura, ikizingatiwa kwamba hata waangalizi wa kura ambao walitoka katika rubaa za kimataifa walikuwa wanategemea mtandao angalau kuwasiliana. Unajua jibu ambalo Bwana Mohamud Thabit Kombo aliweza kulitoa liliweza kunishtua. Alisema kwamba eti intaneti ilikuwa inawapea kiburi Gen Z wa Tanzania ambao walikuwa wanaandamana, eti kwamba walikuwa wanaandamana wakichukua video jinsi ambavyo wanaandamana kisha wanatundika mitandaoni, na hizo taarifa zinasambaa kote duniani kwamba maandamano yanaendelea Tanzania. Eti kwamba hiyo ndio sababu ambayo iliweza kufanya wakafunga mtandao. Hii serikali ni ya kiudikteta. Ni ishara kwamba walikuwa wanataka kufunga taarifa zozote zisiweze kutoka Tanzania, kwa sababu hata waangalizi observers wa kura walikuwa wanatumia internet kuwasiliana. Maybe wakipata kisanga mahali wanawasiliana, wanaambiana kwamba kuna mahala ambapo tumeweza kupata kisanga, kiripoti hapa kukweko na mtandao wa kuwasiliana.
Okay, why was the internet shut down?
The internet, because internet, when we tried to open also, it created a havoc among small groups of vandalists who are creating problems in the vandalism. So they were using their main communication media was the internet.
Nambari 2, Bwana Thabit Kombo aliulizwa, je, anaweza kahakikisha kwamba watu 700 kulingana na chama cha Chadema jinsi ambavyo kimeweza kusema kwamba watu 700 wameuawa katika serikali ama wameuawa kipindi cha maandamano Tanzania na serikali ya Samia Suluhu. Bwana Kombo akasema kwamba hawana taarifa yoyote ya mtu yeyote mwenye ameweza kuuawa, kwa sababu bado wapelelezi wa Tanzania hawajaweza kufanya uchunguzi na kuona na kuhesabu iwapo ni wangapi wamefariki. Kipindi ambapo United Nations imeripoti kwamba watu wameaga dunia wengi, kipindi ambapo chama cha Chadema, chama kikubwa Tanzania, nacho kimeweza kuripoti kwamba watu wameweza kuuawa, lakini serikali ya Mama Samia Suluhu inasema kwamba hawana taarifa yoyote ambayo inasema kwamba kuna yeyote mwenye ameweza kuuawa kipindi cha maandamano. Kipindi mimi na wewe tunajua kwamba askari polisi wa Tanzania walikuwa wanatumia mpaka risasi na mabomu ya kutoa machozi ili kuweza kuwatawanya wale ambao walikuwa wanaandamana kulalamikia utawala wa kiudikteta wake Samia. Nakumbuka kwamba wananchi Tanzania walikuwa wanaandamana wakipinga uchaguzi ambao ulikuwa unaegemea kwa serikali kwa sababu hapakukuweko na viongozi wa upinzani.
The problem with this internet shutdown is that it's hard to verify what's true and what's not true coming out of Tanzania. I mean, let me ask you this. There are reports that hundreds of people have died and have been injured over the last 3 days. Can you categorically say how many have been injured or have lost their lives over the last 3 days, Minister?
At the moment, nobody can state how many were injured, how many suffered, or how many properties were burnt. We are continuing to receive also the reports of the vandalized properties, private properties.
Nambari 4 au kipenda nambari 3, Bwana Kombo Mohamud Thabit alipoulizwa mbona serikali ya Mama Samia Suluhu iliwapiga marufuku viongozi wa upinzani kutoshiriki kwenye uchaguzi, kutogombea viti vya uchaguzi. Unajua jibu ambalo aliweza kulitoa eti kwamba hakuna candidate yeyote mwenye aliweza kupigwa marufuku asigombee, eti kwamba wao wenyewe ndio waliweza kujiondoa kwenye uchaguzi huo wa Tanzania. Mimi na wewe mpenzi mtazamaji tunajua kwamba mtu kama vile Tundu Lissu alikataa kushiriki kwenye uchaguzi kwa sababu kuna reformu ambazo alikuwa anataka zifanyike kabla ya uchaguzi. Samia akakataa kwamba hawezi akafanya hizo reformu. Unanielewa? Samia alikataa katakata kufanya hizo reformu, na ndio maana alikataa kushiriki. Ishara kwamba Samia ndiye aliweza kumtenga asije akashiriki kwenye uchaguzi. Kwa sababu gani? Alikataa kufanya jinsi ambavyo Tundu Lissu alikuwa anataka reformu zifanyike. Namba nyingine ama candidate mwingine, mgombea mwingine mwenye aliweza kuzuiliwa ni Bwana Mpina. Mpina alizuiliwa na Tume ya Uchaguzi Tanzania. Alafu Samia anasema kwamba hakuna mgombea mwenye aliweza kuzuiliwa asije akagombea kiti cha urais.
Major opposition candidates were excluded. How do you respond to that?
No major candidate was excluded.
Nambari 4, Mama Samia na serikali yake wanasema kwamba marufuku ya kutotoka nje kuanzia saa 12 jioni bado yangalipo. Makataa ya kutotoka nje, yaani curfew, kuanzia saa 12 ya jioni bado yapo, hayajaweza kuondolewa. Na walipoulizwa sababu, wakasema kwamba wanataka kuzuia uharibifu na maandamano kuanzia saa 12 jioni. Lakini Watanzania wamekuwa wakiandamana hata usiku. Nambari 5, Kombo aliweza kusema kwamba waangalizi wa kura, observers, walipewa wakati waweze kuangalia kura Tanzania. Kipindi ambapo mimi na wewe tunajua kwenye taarifa ambazo zimetolewa, waangalizi ama ukipenda observers, wanasema kwamba walinyimwa kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika ndiposa waangalie kura. Mfano, kuna waangalizi kutoka South Africa kutoka kwa chama cha ANC walisema kwamba kuminywa kwa intaneti kuliwapea changamoto kuangalia kura Tanzania. Sasa mambo ambayo serikali ya Samia inaeleza ni kinyume na yale ambayo tulikuwa tunayaona. Wazo lako ni lipi?